Haya, sasa Chagatu njoo. Njoo. Kwenye mic yote kaeni huko. Kwenye mic kaeni kule. Dakika moja.
Jake mkono
Nzuri.
Hapo sawa.
Kazi kwa pande mmoja.
Hapo sawa, hapo hapo.
Hapo.
Fresh.
Hapo fresh. Hapo fresh. Haya. Haya, wote tunapata.
Eh, fresh.
Tuanze basi.
Jamani, habari za sasa hivi, poleni na majukumu na hongereni pia. Niliyoko mbele yenu ni kwa jina naitwa Ramos almaarufu Dalali Mwanamke. Wengi mtakuwa mmeshawahi kunisikia ambao mpo mitandaoni, mmeshawahi kuisikia Dalali Mwanamke. Kabla ya mechi ya kufuzu asubuhi ya majuzi mimi ni shabiki lialia wa Simba, so kwa upendo niliahidi mchezaji ambaye ataivusha klabu yetu ya Simba kwenda nusu fainali nitampa zawadi ya kiwanja cha square mita 400 ndani ya Kigamboni Kimbiji. Kigamboni Kimbiji ndio mradi wangu ambao ninao sasa hivi ulipo. So katika mechi ile nawapongeza wachezaji wetu wote, walipambana sana, kila mmoja kwa nafasi yake. Mimi binafsi nilitegemea striker ndio atakuwa mtu ambaye atatuvusha kwenda nusu. Of course ni striker, ni mchezaji ambaye alotuvusha pia ni Mtanzania mwenzetu Shomari kwa penati ya mwisho, lakini kwa namna ambavyo niliangalia mechi, sio mimi peke yangu na watu wote wa Tanzania wote, especially mashabiki wenzangu wa Simba, tuliweza kumuona Kamara kama mkombozi wetu kuanzia saving zake za ndani mpaka penati aliyokuwa penati mbili. Kwa hiyo sisi kama kampuni ya Dalali Mwanamke tukasema pamoja na kwamba kuna changamoto kidogo kwenye umiliki wa ardhi kwa wageni, lakini hii zawadi ina deserve kwenda kwake yeye mwenyewe Kamara. So leo niko hapa kumkabidhi dokumenti yake ya umiliki wa kiwanja chake Kigamboni Kimbiji. Dokumenti hii sasa, yeye kwa vile ni mgeni, cha kwanza ni mkabidhi dokumenti kwanza. Baada ya kumkabidhi dokumenti, utaratibu mwingine utafanyika, kiwanja chake kiuzwe ili aweze kupewa baadaye in terms of hela. Lakini kwa sababu mimi niliahidi kiwanja,